25 majira ya jioni, timu ya soka wanawake ya Tanzania chini ya miaka 17 ndio itakuwa inatupa karata yake ya pili ya marudiano ya raundi hii ya mwanzo kabisa kuwania kufuzu kombe la dunia dhidi ya Burundi, mchezo ambao utachezwa katika uwanja wa Intwari, uwanja wa taifa wa Burundi. Na nikufahamishe kwamba leo ikiwa ni siku moja kabla ya kuelekea kwenye mechi yenyewe, mapema kabisa asubuhi, vijana hapo wako katika eneo hili tunasema ni swimming pool bila shaka, wakijaribu ku refresh kwa namna moja ama nyingine. Unaweza kadhani labda ni kitu cha ajabu au ni kitu ambacho wao wanajifurahisha, lakini hapana. Bila shaka benchi la ufundi kuna kitu wanakiona hapa kinaweza kukasaidia miili ya hawa wachezaji kwa namna moja ama nyingine. Wana furaha kwa sababu wanacheka wana nini, lakini nataka nizungumze mmoja baada ya mwingine. Wacha tuanzie hapa. Mambo vipi?
Mambo poa.
Hivi unajua kuogelea au ndo unajifunzia kutokea hapa?
Kwa kweli kuogelea nafahamu. Nafahamu kabisa kwa sababu ukiangalia kule kwenye klabu yangu waga tunapelekwa, tunaogelea. Kwa hiyo kuogelea naona ni kawaida tu.
Mwenzenu akiwa hajui kuogelea mnamcheka ama mnamsaidia?
Kwa kweli hatuwezi kumcheka, lakini kama ana nia tunaweza kumfundisha.
Miongoni mwa wataalamu ambao nimewaona hapa ni Irene. Irene Kisisa. Yeye ni mzuri sana kwenye kuogelea. Nitazungumza naye baadaye, lakini moja ya vitu ambavyo vimenifurahisha ama vimeteka hisia kwa namna moja ama nyingine ni baada ya mmoja wa wachezaji ambaye yeye alikuwa anasema anajua kuogelea, lakini baada ya kuingia kwenye hili dimbwi, ngoja kwanza tuzungumze naye. Bishoste, wenzako amekucheka sana leo, maji yamekuzidi, kulikoni?
Nimezidiwa tu ujanja na maji.
Ni kweli kwamba unajua kuogelea?
Najua ndio, sema ndio hivyo tu, maji yenyewe yamenizidi timing.
Lakini ilikuwaje? Wanasema mtu hata kama unajua au hujui kuogelea, ila kuna vitu vikikutokea unaona kabisa hapa naweza nikajiokoa. Mwili ulikuwa hautaki, lakini kichwa umegoma kabisa kuingiza ndani ya maji.
Yani hata sijui nisemeje yani. Sina cha kusema da.
Na yenyewe kwa nini mlikuwa mnamcheka?
Sababu sisi tulikuwa tunajua mwenzetu anaweza kuogelea, sasa tunamuona kama mwenzetu anazama, lazima kwanza tucheke. Alafu baadaye
Badala ya kumsaidia kwa wala kucheka afu kusaidia baadaye. Ngoja nimtafute Irene, tuende tukazungumze na Irene. Wacha tumsikie mtaalamu. Irene. Hey, huyu sasa ni mtaalamu wa kuogelea. Irene, njoo huku. Njoo tuzungumze. Yes. Nikikwambia anajua kuogelea basi anajua kweli kweli kuogelea. Irene, umejifunzia wapi kuogelea? Tuzungie hapa. Umejifunzia wapi kuogelea?
Mtoni.
Mto gani?
Mto mmoja kwa Moshi, mto Kikavu. Yeah.
Ulijifundisha mwenyewe kuna mtu alikufundisha?
Nilijifunza mwenyewe.
Ulipomwona mwenzako anazama ulikimbia faster kwenda kumsaidia?
Yeah. Yeah, nilikimbia kumsaidia kwa sababu usipomsaidia ujue sisi ni wachezaji, kesho tuna mechi, lazima tusaidiane katika swala kama hili.
Kuna kitu ulikigundua wakati unaona anarusharusha mikono au ulidhani anatania hivi?
Niligundua sababu nilishamuona kwamba alishatumia energy nyingi sana wakati anaogelea katikati, afu akachoka, akataka kusimama katika sehemu yenye kina kirefu.
Haya, huyo nimekwambia mtaalamu. Muone akiwa anaondoka ndipo utapojua kweli Irene ni mtaalamu. Yes. Amejifunzia mtoni, Moshi huko. Naam. Hii kweli inamaanisha kwamba Tanzania iko tayari kwa ajili ya mechi yake, lakini kizuri zaidi, labda mtu wa mwisho nizungumze naye ni daktari, atuambie session hii ya kuogelea ina maana gani kitaalamu na pengine kuna kitu chochote ambacho anakitaka hapa kutokea hapa. Dr. Sogea hivi. Naam, daktari, tuambie session hii ya wachezaji kuwa kwenye swimming pool na kuogelea kuna maana yoyote ama kuna kitu chochote ambacho mnakitafuta kutokea hapo ukizingatia kesho ndo mechi?
Wanapokuwa hapa kwenye maji, kwa sababu maji yanakuwa ya baridi yamepoa, inawasababishia kuwa wanapata recovery ya haraka zaidi. Kwa hiyo mwili unakuwa umepoa na misuli inaweza kufanya kazi vizuri. Ndio maana tunawafanyia hichi kitu. Ni kwamba tunawafanyia wanakuwa wana rest, wanapumzika. Ndio.
Na kuna tahadhari zote mnazichukua endapo kisi mchezaji hajui kuogelea hivi?
Huwa tunazichukua kwa sababu tunapokuwepo hapa lazima mtu akudive anakuwepo kwa ajili ya kuangalia hawa watoto. Endapo linatokea kesi yoyote basi anasaidia.
Kuna ndizi hapa mmekuja nazo, juice, zina uhitaji wa namna gani?
Juisi, ndizi ni vitu ambavyo vyenye sukari vinamsaidia sana mchezaji katika kuongeza sukari na kupata nguvu. Ndio maana mara nyingi watu tunapendelea kuwapa hivyo vitu.
Asante.
Sawa.
Haya ni ya mapema leo asubuhi. Baadaye jioni watafanya mazoezi yao ya mwisho kabisa tayari kwa ajili ya mchezo wenyewe, ambapo ushindi wa 5-1 nyumbani, hii inamaanisha kwamba ni lazima washinde. Wakitoka sare Tanzania imepita. Hatutaki kuona gazeti linachafuliwa kutokea hapa Bujumbura.